Kyela oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Kinanasi oye! Ndaga fijo. Sasa ndugu zangu wana Kyela, mimi nishukuru sana ndugu yangu Kinanasi kwanza kwa kunialika na kutualika na kukutanisha na wananchi ambao naona kabisa ni wananchi ambao kwanza wanaunga mkono kwa asilimia zote utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwepo wao hapa, wameacha shughuli zao kuja kukutana na sisi, ni uthibitisho kwamba nyinyi hakika mnasimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mbunge Ali Kinanasi ameomba maeneo ambayo yanahitaji taa baada ya kuweka lami, na hili aliomba Mheshimiwa Rais alipofanya ziara, na Mheshimiwa Rais akasema tumelichukua, ngoja tukalifanyie kazi. Mheshimiwa Rais akishaahidi jambo, labda nitakuwa sijitaki kutotekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais aliwaahidi wanakyela. Kwa kwenye swala la taa, sisi TANROADS tutaenda kujipanga kadiri fedha zinavyopatikana, tuendelee kuweka taa kwenye yale maeneo ambayo mlimwomba Mheshimiwa Rais. Lakini kuna swala la fidia ambalo Mheshimiwa mbunge amekuwa akinisumbua nalo kwenye kata ya Kajunjumele. Baada ya ziara hii nitahakikisha Wizara ya Ujenzi kwenye fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia kulipa fidia kote nchini, hata wananchi wa kata ya Kajunjumele ambao wanastahili fidia, hela inakuja. Lakini kwenye upande tunaenda kule kwenye One Stop Border Post. Nimesikia maombi hapa kwamba mnatamani mjenge soko, na dhamira ya Mheshimiwa Rais alisema anafungua nchi tufanye biashara na nchi za jirani, na nyinyi hapa mko jirani na Malawi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekuja kwenda kujionea masuala ya kiuchumi na namna ya kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kufanya kazi na nchi ya Malawi ambao nyinyi ndio majirani. Sasa atakapofika kule, ninazo taarifa kwamba yawezekana eneo ambalo mtapenda kujenga soko, Mheshimiwa Mbunge ameniambia upande wa TANROADS tunaweza tukaguswa. Sasa sisi hatutakuwa kikwazo cha kuchelewesha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kyela. Kuona hayo tutakapofika kule tutayaangalia, lakini kwa sababu limesemwa hapa nimeona na lenyewe nilisemee. Kwa hiyo kwenye upande wa majenzi ya barabara yupo mkandarasi ambayo Mheshimiwa Rais alishaipa Wizara ya Ujenzi fedha za kujenga barabara ya Ibanda Kajunjumele, ila barabara hii inakuwa na matawi. Tawi moja linaenda bandari ya Kiwira na tawi nyingine inaenda bandari ya Itungi. Barabara hii ina jumla ya kilomita 32. TANROADS wakatafuta mkandarasi, mkandarasi akapatikana, akapewa barabara hii na advance ya fedha za walipa kodi wa Tanzania bilioni 3.7 tangia mwezi wa 12. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba bado tuna mpetipeti tu, na wakati wananchi wa wilaya ya Kyela mnasubiri barabara hii ambayo Mheshimiwa Rais alishatoa fedha ili barabara hii ijengwe kuanzia Ibanda Kajunjumele kwenda kwenye bandari hizi mbili za Kiwira na Itungi. Sasa niliyekabidhiwa dhamana ya ujenzi na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Nimekuja Kyela ili nikajionee site. Huyu mkandarasi kama anataka kujua rangi za Rais Samia leo hii atazijua. Nitakapofika site, na kwa vile dhamira ya serikali ni kujenga barabara hii, sio kupetipeti wakandarasi, ninaweza kulazimika kuchukua maamuzi magumu. Lakini kiu mlionayo ya ujenzi wa barabara hii pia ndiyo kiu ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata nitakapochukua maamuzi magumu, malengo yangu yatakuwa ni kuhakikisha barabara hii inajengwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia kwenye majenzi ya barabara na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuunganisha wilaya ya Kyela si tu na Ileje, lakini hata na majirani zetu kule Ludewa. Kwa upande wa wilaya ya Kyela kuunganishwa na Ludewa, Mheshimiwa mbunge ameniomba hapa, kuna kipande cha barabara cha Matema kwenda Ikombe kilomita 6.5. Mheshimiwa mbunge amenisumbua, lakini nimemwambia naomba utupe hili jukumu kama serikali. Lakini katika dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaunganisha na upande wa Ileje mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Rais baada ya ziara hii ameridhia kipande ambacho tumeshakifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kipande cha Isongole, Kasumulu, Ipiana mpaka Katumba Songwe, kilomita 114.3, na chenyewe kianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo mkiona mkandarasi anasaini, Mheshimiwa Kinanasi akiwepo pale na mheshimiwa jirani yake ambaye pia Mheshimiwa Rais, kijana wenu ndugu yangu Mhandisi Godfrey Kasekenya, mbunge wa jimbo la Ileje, barabara hii pia inapita jimboni kwake, lakini kuna kilomita 39.4 zipo upande wa wilaya ya Kyela.